Mayele mtu nisikilize mimi.
Wewe unamjua Kagere babu? Wewe Kagere unamjua vizuri.
Kagere mimi namjua yule babu.
Ah, wewe mwanangu wewe tatizo lako mbishani.
Mimi sio mbishani.
Sasa vitu vinajieleza kabisa.
Kwa
Mayele Kagere kachukua viatu mara ngapi?
hiyo haijalishi.
Bwana.
Kwanza wewe Mayele, mtu kama Mayele.
Ah, tuone kama msimu huu atachukua hiyo hicho nani hicho kiatu tuone.
Ehe. Yaani anachukua viatu vyote mpaka ukienda Robion Fashion ukuti viatu.
Ah. Nakuti viatu haya.
Eh, halo. Niambie mama. Mimi mzima, si wewe. Eh. Wewe sio mzima? Kwani kuna nini? Unaumwa? Pole. Ila una shida? Ah, wewe kila siku shida tu. Shida gani? 60,000. Ah, kwa 60,000 baadaye nitakutumia. Ah, poa. Kingi vipi? Mbona huyo mama mtu huyo mwanangu.
Huyo mama mtu. Ah, ndio anataka 60,000.
Yeye 60,000.
Mwanangu wewe pumbavu wewe.
Ah, nimesahau basi, ngoja nirudi mara moja.
Yaani kivipi pumbavu? Sasa wewe mama mtu wewe una manufaa naye gani?
Ah, wewe ninavyompenda huyu. Yaani
Wewe nini wewe unapenda hata mapenzi mwanangu.
kivipi?
Unaona kama mwangalie 60,000.
Hamna mwanaume asiyeonga. Hakuna mwanaume asiyeonga.
Ah, so mimi hapa.
Hamna asiyeonga. Wewe hujapata demu.
Mimi wewe huyu mimi sifagilii.
Wewe sio hujaonga, wewe sema hauna demu.
Haina mimi sina mfagio.
Ufagili nini? Mimi naonga.
Huyu nini huyu?
Naonga. Wa brother, samahani.
Unaonga. Huyu mshamba eti brother, huyu mshikaji.
Umemwita wewe na mwita mimi.
Ah, unazingua bana.
Tulieni kwanza vijana, mmeniita mimi mtu mzima, siwezi nikasimama na nyinyi nikaanza kupiga piga kelele.
Ah.
Ongeeni kwa point, tatizo nini?
Brother, hapo kuna shida moja. Yaani mimi hapa mama mtu kanipigia akasema na shida shilingi ngapi?
Ipi? Ndio. Mama mtu wako ndo maana yake nini?
Yaani demu wangu.
Eti demu wake.
Sio umenielewa?
Yaani mchumba wako.
Mchumba wangu.
Msio mchumba wake, demu wake, mchumba wake mwanamke.
Mchumba wangu.
Ah, wenyewe vijana ndo mnaita videgejoni.
Eh, videge joni wa
Videge chula.
Chula.
kiwa, umeona?
Chula wangu. Sio chula bondeni, yani chula wangu.
Eh, ndio.
Sawa.
Ana shida shilingi ngapi? 60,000.
Ndio.
Ndio baadaye namtumia. Huyu bwana, oh sio nini unaonga nini?
Huyu mshamba anaonga wewe sawa, uonge 60,000.
Eti brother hujawahi kuonga? Ah, tulia. Brother hujawahi kuonga.
Kwa kijiweni jiweni lazima mtu useme hujawahi kuonga. Ila kiukweli mwenye demu hakosi kuonga.
Ah, mimi hapa siliongi.
Wewe
Kwanza sina demu.
ndio maana uongi. Sasa wewe demu una utaonga vipi?
Nimemiliki mademu wangapi ndugu yangu mpaka nimeoka hivi?
Basi wewe ulishawahi kuonga.
Sasa hilo ndo tatizo lako mdogo wangu, ndo maana umekaa hivyo.
Tatizo langu vipi? Ah.
Ushaona? Nisikilize kwanza niwaelekezeni vijana. Maana yake huko mnapokanyaga nyinyi mimi tayari nishapita. Sijui mmenielewa.
Kweli.
Tulia sasa mdogo wangu nikwambie.
Sikiliza, danganya.
Ehe. Mwanamke unavyosikia kuonga haimaanishi kwamba yani wewe unampa kitu, yani useme yani unampa kitu labda kikubwa, hamna. Ushanielewa?
Hebu mwambie brother labda atakuelewa.
Mwanamke kuonga kwake unaweza hata ukatoka zako huko labda ukarudi nyumbani umemletea kijizawadi labda viatu au nini, unajua staili ndio ipo kama hivyo. Kwa hiyo wewe ukiona wewe uonge ujue mwanamke huna, na hata kama utakuwa naye na hata kama utakuwa naye huwezi kudumu naye, kwa sababu wewe unajifanya mfuko wako kwa jinsi gani.
So ana, yani anampata wapi huyo una? Hamna.
Sawa, siku hizi mazingira tayari yashabadilika. Ukijifanya chako cha kwako na wenzako wanasema cha kwao cha kwao. Umenielewa? Sema tu kuonga kuna tofautiana. Sijui unanielewa? Wewe huwezi ukawa huwezi kupata laki afu mke wako akuombe 200,000 au akuombe laki hiyo hiyo. Swala hilo haliwezekaniki.
Ah, sasa unajua brother, umeongea point sana. Unajua mimi kilichokuwa kimenipotosha zaidi ni nimekaa sana Makondeni. Watoto wa Kimakonde, watoto wa kike wanakwambia ni dhambi kumnyima mtu alichokupa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunaishi hivyo, umeona bana. Tulikuwa hatupati dhambi wala tulikuwa tunapeana, ndio maana hata kuonga sisi kule kwetu ngumu.
Sasa iko kipindi unachozungumzia wewe, watu walikuwa wanavaa magome ya miti, sawa, walikuwa wanakula tu vyakula viko mashambani. Siku hizi karne zimebadilika kijana.
Brother, mimi ninavyojua makuu nasikia yani wewe nikupe kidogo changu mimi inakuwa ni uongo. Wa wewe muongo. Wewe muongo.
Ah.
Wewe muongo.
Basi mimi nahisi hapo ubishani wenu nishaumaliza. Nataka niwahi mara moja.
Basi fresh.
Sasa mimi naona nilipita mwanzo hapa spidi, kuna sehemu nilikuwa naenda mke wangu kanipigia simu. Narudi tena nyumbani kwanza nikapate chakula kwanza kidogo, ndio nielekee kwenye mazingira yangu.
Basi poa brother, sema
Haina shida wadogo zangu.
ukitaka kufanya mpango wa kupita kama 2000.
2,000 tu.
Endelea kukaa hapo hapo, itakuja zaidi ya shilingi 2000. Yaani itakuja hapo, yani ni kuzeeka.
Baridi baridi.
Usifanye kazi. Sawa.
Sema wewe na wewe na
Nafagilia nini?
mimi nimekwambia mwanangu, sema unajua nini? Brother yule kaongea point. Ila mimi nimekwambia watoto wa Kimakonde. Wewe unajua vizuri
Watu walivyokuwa wagumu wale.
wagumu wa nini, acha ushamba.
Kama lokole nakwambia upati kitu.
Hebu jichenge bwana wewe.
Unajua lokole?
Huo ushamba huo.
Upati kitu. Sio ushamba bila kupanga neti.
Sasa mwanangu, unaenda kula?
Hapo kapo hapo itakuja hiyo 2000. Eh?
Unaenda kula?
Eh.
Twende.
Wapi? Na unajua?
Na wewe.
Sasa wewe boy vipi?
Oya mwanangu.
Ah, hata mimi.
Nikopeshe basi hata jelo mwanangu.
Hata na mimi.